Na swali lake la mwisho anasema kwamba mathalan mtu amealikwa harusi, kisha yuko na swahibi yake ambaye hakualikwa, hajapata uwalishi katika ile nikah. Lakini sasa kwamba maswahiba, mtu akakwambia kwamba bwana twende hivyo hivyo, lakini kadi mmoja kwamba twende hivyo hivyo. Sasa anauliza, je, hivi ni sawa kwamba mtu tu akuchukue wewe hujapata ule uwalishi, akuchukue mwende naye?
Kuna baadhi ya uwalishi huandikwa haswa kwenye ile kadi ya kuwa njoo na kadi yako. Sasa hii huwa makusudi yake ni nini? Ni kwa kuwa yule mtu huwa amepanga, yule mwenye harusi amepanga watu maalum au idadi maalum. Yani lao kama idadi itakuwa ni zaidi ya hiyo, basi achelea ya kuwa pengine vile vitu vitakuwa havitotosha au mahali pa kukaa patakuwa hapatoshi. Kwa hivyo uzuri watu ni kutofanya fujo na kutokwenda mahali ambapo kama hapo ambapo itakuwa pengine mambo kuaibishana, pengine usuiliwe mlangoni, pengine askari akukosea adabu. Ubora ni kuwa watu wafuate zile nidhamu. Nidhamu ni kwa kuwa maadamu kuna watu wenyewe wamealikwa kwa kadi, wale ambao wamealikwa kwa kadi waende. Wale usitukulie kwa wewe kualikwa pengine kwa wewe labda ni mtu duni au nini. Wewe tukulia pengine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoa lawamani, kwa kuwa pengine utaletwa kadi usiweze kwenda. Na masala ya kualikana ni masala ya mtu kulazima. Mtu akiwa amekualika basi ni katika haki ya Muislamu ya kuwa uitikie ule mwitiko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekuepusha na ile tatizo la kuwa wewe pengine ualikwe kisha usiweze kwenda, au pengine udharau, au pengine ulale, upitiwe na usingizi hukwenda. Kwa hivyo watu wasitukulie mambo haya kwa kuwa wewe maadamu hukualikwa wewe ni kwa kuwa amekudharau au ni hivi au ni vile. Hasa kwa leo umma ni mkubwa, huwezi kukumbuka kila mtu. Pengine yule mtu ambaye ni wa karibu zaidi na wewe hujamsahau. Hii ni kawaida. Kwa hivyo watu hatukuliani wala nini. Lakini sasa kuna harusi nyingine hufanya msikitini. Sasa yule afanya harusi yake msikitini yule, basi ajua msikitini ni mahali pa watu wote. Ni mahali ambako pale watakuja watu walioalikwa na watu ambao hawakualikwa. Na mara nyingine huwa imamu hutangaza haswa, jamanini kutakuwa na iqdun nikah baada ya sunna hapa, basi mwaomba ya kuwa msubiri. Yani kwa namna nyingine kama huwa waalikwa watu wote pale msikitini ya kuwa washiriki katika lile jambo. Basi ikiwa ni jambo la namna hiyo, basi pale yule mtu atafurahi pengine kwa kuwa watu wengi wamehudhuria, na mwenyewe huwa pengine ameshajipangia ya kuwa yaweza kuwa watu pengine watakuwa ni wengi na atakuwa vile vile. Kwa hivyo amejiandaa kile takrima ya kuwa iwe itawatosha watu wote pale msikitini. Kwa hivyo ile itakuwa hakuna ubaya. Lakini ikiwa ni masala ya kwenda watu kualikwa holini au nyumbani au wapi kwa kadi, basi hapo nataka watu wawe na kujikisi. Na mtu kujikisi ni nini? Ni kwa kuwa maadamu mimi sikupewa kadi wala sikualikwa, basi sina haja kwenda kuleta aibu na kuleta pengine mtu atakuwa hana budi atakuingiza, kwa sababu ya kuwa auna haya kwa kuwa wewe akurudishe, lakini yeye tayari ameshajipanga watu maalum. Sasa wewe uende ukaingia kijuujuu itakuwa si vizuri. Wewe tukulia kuwa mtu yule mwenyewe wale walioalika ndio hao hao na hao ndio waliopangiwa, na idadi ya watu ni muhimu hapo, kwa sababu kutakuwa kumpangwa pengine viti, watu kila mtu kuketi mahali pake. Sasa wewe viti havitoshi, na pengine isiwe peke yako, kuna na mwingine na mwingine na mwingine, wote wanakuja na wao hawakualikwa. Basi itakuwa si vizuri hakika, kuwa na kama yule mtu atahisi kuwa ile harusi yake imeingia doa kwa kuwa wamekuja watu ambao hawakualikwa pale na hana budi nao, na ni watu ambao hawezi kuwafukuza. Basi ubora watu ni kujikisi na watu kujiweka katika upande wa salama ya kuwa maadamu hukuletewa kadi usiende. Wallahu a'lam.